Mwanzo mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunaendelea kumshukuru Mungu tunapoendelea na wiki yetu ya shukrani na ukarimu kwa mwaka huu 2024. Dhamira kuu inayotuongoza kwa mwaka huu inasema, Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Na leo ikiwa ni siku ya sita, siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya makatekista wetu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Mada yetu ya leo kwa ajili ya makatekista wetu inasema, changamoto za katekesi na mahusiano na Mungu. Basi nawaalika nyote mnitegee masikio na tuambatane pamoja ili tuweze kudodosa changamoto za katekesi na mahusiano na Mungu. Ndugu zangu, kadiri ya katekesi ya Kanisa Katoliki namba 4 tunasoma hivi: hapo awali jina katekesi lilimaanisha jumla ya juhudi zote za kanisa za kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwasaidia watu kusadiki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kusudi kwa njia ya kusadiki wawe na uzima katika jina lake na waendelee kufundishwa, na wanapofundishwa hivyo waujenge zaidi mwili wa Kristo. Ndugu zangu, leo neno katekesi linamaanisha elimu ya imani kwa watoto, vijana na watu wazima inayowapatia mafundisho ya Kikristo ambayo kwa kawaida hutolewa kwa mtiririko na mpangilio unaogusa maisha kwa lengo la kuwaingiza watu katika maisha ya Kikristo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 5. Ndugu zangu, katekesi ndio msingi wa imani yetu. Katekesi imara inafananishwa na jengo iliyojengwa juu ya mwamba. Hata mvua na upepo vikija haviwezi kuiangusha nyumba hiyo. Bila katekesi imara, ndugu zangu, hatuna imani imara. Maana maadhimisho ya imani yanapata maana tu ikiwa washiriki wake wanauelewa wa kutosha na uelewa sahihi. Kwa hiyo kama mtu akikosa uelewa sahihi, anaweza kukurupusha na kuhudhuria bila kushiriki au kushiriki bila uelewa sahihi. Kumbe uelewa sahihi unapatikana tu ikiwa watu wamepata katekesi sahihi. Ndugu zangu, katekesi ni malezi na ni majiundo ya imani. Mkristo anapoelewa vizuri imani yake, anachukua haiba au sura ya imani hiyo katika kila nyanja. Mimi na wewe leo tujiulize, je, mtu anapokuona wewe kama Mkristo, anaiona imani yako au anamuona Kristo ndani yako? Au labda mtu akisikia kwamba wewe ni Mkristo anashangaa na kujiuliza, na huyu naye ni Mkristo? Kutokana na yale unayoyaishi. Kwa hiyo tabia njema, ndugu zangu, ni matokeo ya katekesi. Tena kutimiza wajibu kwa Mungu na kwa kanisa ni matokeo ya katekesi nzuri. Kutafakari miito na kuipokea ni kazi ya katekesi pia. Tukumbuke kuwa kama hakuna katekesi, hakuna uhusiano mzuri na Mungu. Kumbe katekesi ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo kwa sababu inatufanya kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu wetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, makatekisa na wengine wote, katekesi imeunganishwa kwa undani na maisha yote ya kanisa, sio tu kwa eneo lake la kijiografia na ongezeko la idadi, lakini pia kukua kwake kwa ndani kunalingana kwake na mpango wa Mungu. Katekesi, ndugu zangu, haijaanza leo. Mababa wa kanisa nyakati zao walitumia sehemu kubwa ya huduma zao, mfano Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Yohane Chrysostom, Mtakatifu Ambrose, Mtakatifu Cyril wa Yerusalemu na wengine wengi. Hawa walitumia karama zao kufundisha katekesi na waliandika kazi mbalimbali za katekesi ambazo hadi leo tunazikumbuka na tunazisoma mara kwa mara. Ndugu zangu, leo Jukumu la kufundisha katekesi bado ni muhimu sana. Wenye wajibu wa kufundisha katekesi kwa nafasi ya kwanza ni maaskofu, mapadre, mashemasi, yaani wakleli sasa wote, lakini pia makatekista, watawa pamoja na Wakristo wote wabatizwa. Tuna jukumu la kufundisha katekesi katika maeneo yetu. Malengo ya kufundisha katekesi ili watu wote wamjue Mungu na tuwalete karibu na Mungu. Kwa hiyo katekesi ni muhimu sana kutokana na malengo hayo. Ndugu zangu katika Kristo, kwa namna ya pekee leo katika jimbo letu kuu la Mwanza, kama nilivyosema, ni siku ya makatekista wote kukutana na Mhashamu Baba Askofu wetu mkuu, kusali naye, lakini pia kutoa ukarimu wetu. Tunaendelea kutafakari utume wa katekesi na changamoto zake katika maeneo yetu. Makatekista ni wadau wakubwa wa kufundisha katekesi, kwani nafasi ya makatekista katika kutoa katekesi ni ya kipekee sana. Makatekista na walimu wa imani wanafananishwa na fundi umeme. Fundi umeme akifanya wiring kwenye nyumba vibaya vibaya au kwa kuzichanganya changanya nyaya, TANESCO akiwasha umeme shoti lazima itokee. Sasa katekista kama alivyo fundi wa umeme anapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu ana jukumu la kuandaa roho za watu ili wamjue Mungu. Kufanya wiring kwenye roho za watu lazima tuwe makini zaidi, vinginevyo tutasababisha shoti ya hatari kuliko maelezo. Mfano, mtu anayepokea sakramenti za kanisa bila maandalizi mazuri ya katekesi, huyu mtu hawezi kuona umuhimu na ukuu wa sakramenti hiyo anayoipokea, na hivyo hawezi kupokea neema za sakramenti na hawezi kusikia dhamiri ikimshtaki kama kutimiza wajibu wa kanisa. Ataona mambo ya imani ni ya kawaida tu na hata kufananisha na mambo ya kienyeji anayoyafanya kila siku. Mara moja nilikuwa nafanya utume kama frateli parokia moja ya kijijini. Kulikuwa na katekista moja alikuwa ananisimulia hadithi ya miaka ya nyuma, kipindi cha hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala. Askofu Anthony Mayala alitembelea ile parokia kama kawaida, ziara ya kichungaji, na ilipofika siku ya kipaimara, basi kama tunavyofahamu wote wanakuja watu wengi, watu mbalimbali na wengine hata sio Wakristo. Sasa ilitokea walikuja watu wa maeneo hayo ambao hawajabatizwa, kawaida tu tunaweza tukawaita kwa wapagani. Walifika pale kumsindikiza ndugu yao ambaye alikuwa anapatiwa sakramenti ya kipaimara. Basi maandalizi yakafanyika ya misa na maandamano yakaanza kama kawaida, watumikiaji wanatangulia, wasoma masomo, makatekista, mapadri, na mwisho alikuwa Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala akiwa amevaa mavazi yake ya kiaskofu na yafahamu kofia na fimbo, na anabariki watu. Walipoona wale waheshimiwa, wale jamaa ambao sio Wakatoliki, sio Wakristo, kwanza wakashangaa. Wa kwanza akasema, yaani yeye tunya ya burugeti yani. Wanamuongelea askofu mkuu wanapoona amevaa yale mavazi na anapobariki. Mwingine akasema ile shidudu yeye ile ngitare, ile ngitare yeye. Unaona, hawa wanaoelewa kidogo kuhusu askofu kama kiongozi, lakini wanahitaji kuelezwa zaidi kwamba askofu ni nani na kinachofanyika ni nini. Watu kama wao ukiwabatiza tu watabaki kusema ile heri Lutunya, watakuwa wanamuita askofu Lutunya au ile ngitare. Kumbe wanapoelimishwa, wanapoelezwa kwamba katekesi maana yake ni nini, askofu ni nani na mapadri ni nani, anaelewa na anaweza kuishi vizuri imani yake. Ndugu zangu, katika sheria za kanisa, sheria kanuni namba 785 kifungu namba 1 tunasoma hivi: makatekista washirikishwe katika kufanya kazi za kimisionari. Makatekista ni wale waamini wa Kristo walei ambao wamefunzwa ipasavyo, ambao wamedhihirika kwa maisha yao ya Kristo na ambao wanajitoa wenyewe kufafanua mafundisho ya Injili na kusimamia shughuli za kiliturujia na kazi za mapendo chini ya uongozi wa kimisionari, yaani chini ya uongozi wa kanisa mahalia. Mwisho wa kunukuu. Kwa kifupi hapa tunaambiwa makatekista ni wamisionari.
Tena wamisionari wakubwa kulingana na majukumu ambayo tumeyasikia yanatajwa na sheria ya kanisa hiyo niliyoitaja. Yaani wana jukumu la kufafanua mafundisho ya Injili, wana jukumu la kusimamia shughuli za kiliturujia na wana shughuli ya kusimamia kazi za mapendo. Kazi za mapendo ni kama vile kuwajali watu wote wenye shida, mfano wenye njaa, wagonjwa, wafungwa, yatima na wajane. Ndugu zangu makatekista, mafundisho yote hayo yanaongelea ninyi makatekista na yanawaelezea ninyi makatekista jinsi mlivyo watu wa muhimu katika utume wa kanisa. Kwa kifupi, tunaweza tukasema tu kwamba makatekista au katekista ni mwalimu wa katekesi, tena ni mlezi wa imani na ni misionari. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, baada ya kuona maana ya katekesi, historia yake kwa kifupi, wadau wake na umuhimu wake, sasa naomba tusikie pia baadhi ya changamoto za katekesi na mahusiano na Mungu. Sio changamoto mpya, wengi tunazifahamu. Naomba tuwakumbushe, maana hizi changamoto ndio zimekuwa chanzo kikubwa cha kuvuruga uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Changamoto ya kwanza kabisa ni waamini wengi kutopenda kujifunza imani yetu. Ndugu zangu, ukitaka kufahamu jambo fulani vizuri, ni lazima ufanye juhudi kujifunza jambo hilo. Hatuwezi kuifahamu na kuielewa vizuri imani yetu pasipo kujifunza vizuri katekesi inayohusu imani yetu na mafundisho mengine ya kanisa. Makatekista tuna wajibu huo wa kuwafundisha watu imani. Lakini kabla ya kufundisha hiyo imani kwa watu wengine, sisi tunapasika kuifahamu imani hiyo kwa usahihi. Maana tunaambiwa huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ndio maana karibu kila jimbo lina chuo cha makatekista, na sisi Jimbo Kuu la Mwanza tuna chuo chetu kiko Bukumbi, ambapo hapo makatekista wetu huandaliwa vizuri kwa ajili ya kazi hii ya kufundisha watu imani. Tunashauriwa pia makatekista hata baada ya kutoka chuoni, basi tuendelee kujifunza imani yetu kupitia semina mbalimbali, mafunzo yetu ya kiroho, lakini pia kupitia kujisomea vitabu mbalimbali vya imani yetu. Kuna mfano mzuri, makatekista wengi wanafanya hivyo na wengine hata wanaandika hata vitabu. Mfano katekista Deusdedit Kirunga ameandika hadi kitabu kuhusu katekesi na kuhusu makatekista. Huo ni mfano tu, wapo makatekista wengi ambao wanajitoa kujifunza kwa bidii imani yetu. Tuendelee hivyo ndugu zangu, kwani ni jambo jema. Changamoto ya pili ni kwamba watu wengi tunapuuza mambo ya sala. Kutoka kwenye katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki tunafundishwa kwamba sala ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Hatuwezi kuwa na mahusiano na mtu, mahusiano mazuri na mtu bila kuzungumza naye. Lakini pia hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu bila kuzungumza naye kwa njia ya sala. Makatekista tuna wajibu wa kuwafundisha waamini wetu wajali mambo ya sala. Lakini hata hivyo, waamini nao wanapenda na wanafurahi sana wakituona makatekista tunajali vipindi vya sala, mfano adhimisho la Misa Takatifu, njia ya msalaba, rozari takatifu na ibada zingine. Katekista Deusdedit Kirunga kwenye kitabu chake kinachoitwa Katekista katika Mazingira Yetu, ule ukurasa wa 5, anasema hivi: watu wengi wangependa kumwona katekista yupo karibu na Mungu kwa njia ya sala ili waige njia zake. Katekista Kirunga anamalizia kwa kutuuliza maswali au kutuuliza swali sisi makatekista kwamba je, mimi katekista ninaonyesha mfano gani katika maisha ya sala? Tafakari na uchukue hatua. Changamoto ya tatu ni watu kutopenda kusoma maandiko matakatifu. Ndugu zangu, Mtakatifu Jerome anasema kutokujua maandiko matakatifu ni kutokumjua Kristo. Kupitia maandiko matakatifu Mungu anazungumza nasi. Changamoto tuliyonayo siku hizi ni kwamba watu hawataki kusikiliza Mungu anasema nini, bali wanataka wao Mungu awasikilize wanataka nini na wanasema nini. Hali hii inafanya Watu wengi wapuuze ukweli wa imani yetu Katoliki na kukimbilia sehemu ambazo wanasikiliza au wanafundisha yale ambayo watu wanapenda kuyasikiliza. Siku hizi kuna utitiri wa madhehebu yanayohubiri injili ya mafanikio ya ghafla na miujiza. Kwa injili ya mateso au msalaba na baadaye ufufuko haipo. Mafundisho ya aina hii yanarudisha nyuma juhudi za kufundisha katekesi na kweli za imani yetu. Lakini watu ndio wanakimbilia huko, wanakimbilia kwenye mahubiri ya miujiza na kadhalika. Tukumbuke ndugu zangu kwamba hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hata hivyo, sisi makatekista tukiwa kama wadau wakubwa wa neno la Mungu, tusichoke kuwakumbusha watu kusoma neno la Mungu. Tusichoke kuwahubiria watu ukweli wa neno la Mungu. Ni wajibu ambao tumekabidhiwa na Kristo. Tunaambiwa, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Tusipofanya hivyo, Paulo anatuonya akisema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 16. Changamoto ya nne ni kwamba wadau wa katekesi kutokuwajibika vizuri. Hapo mwanzo nimewataja wadau wa katekesi ni akina nani. Ndugu zangu, umakini wa dereva ndio usalama wa safari, lakini pia ndio usalama wa chombo chenyewe cha usafiri. Makatekista na wadau wengine wa katekesi tunapaswa kuwa makini zaidi katika kutimiza vizuri wajibu wetu wa kitume. Makatekista ambao ni wafanyakazi katika shamba la Bwana, tuna wajibu wa kuwafundisha watu imani na maadili katika shule za msingi, sekondari, vyuoni, lakini pia kuwaandaa watu ili waweze kupokea sakramenti za kanisa, mfano ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, ndoa na kadhalika. Pia tuna wajibu wa kusaidiana na mapadri katika majukumu mbalimbali ya kichungaji. Hayo ni baadhi tu ya majukumu, mengi tunayafahamu, ambayo basi tukiyatimiza vizuri kama walimu wa dini na makatekista, bila shaka hata watu wetu wataendelea kuwa vizuri zaidi. Hata hivyo, ndugu zangu, katekista kama mwalimu wa katekesi anapaswa kuwa mfano, akijishikamanisha zaidi na Kristo ambaye ndiyo mwalimu wetu wa kwanza. Tunaweza kurejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 13. Katekista anapaswa kuwa kielelezo sio tu juu ya kile anachokiamini, bali zaidi sana juu ya kile anachojifunza kutoka kwa Kristo na kukiishi. Ndugu zangu, waamini wetu wa leo wanavutwa zaidi na mambo ya usasa na utandawazi. Mambo ya kidunia zaidi ndio yanawavuta watu, wanachangamkia zaidi watu wetu utandawazi kuliko mambo ya imani. Ni kawaida tu mtu kumkuta kwenye TV anaangalia filamu au muziki ya kina Diamond na kina Harmonize masaa 5 mpaka 7 au mpira. Lakini ni kawaida pia kumkuta mtu anakesha au anashinda kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp na Facebook akiperuzi huko. Lakini kukaa kanisani walau kusikiliza neno la Mungu na kusikiliza mafundisho ya kanisa walau kwa dakika 30 tu ni changamoto. Matokeo yake sasa, ndugu zangu, kwenye jamii yetu sasa hivi ndio maadili sasa yanaporomoka, ndoa halali zipo matatani na zimetengenezwa ndoa mpya zinazoitwa ndoa za jinsia moja, sijui ni ndoa au nini. Hayo ni matokeo ya ushoga na usagaji, ni dhambi kubwa. Ndugu zangu, sisi tukiwa kama wadau wa katekesi, tusiache kukemea uchafu huo, tusiache kuwaeleza na kuwafundisha watu kuhusu ukweli wa imani yetu. Tena tusiache kuwaeleza watu kwamba badala ya kushinda kwenye mitandao ya kijamii wakiangalia mambo ya hovyo, wao washinde huko wakijisomea mafundisho ya kanisa na mafundisho mengine ya katekesi. Ndugu zangu makatekista na wadau wengine wa katekesi, nahitimisha kwa kuwaalika Tuzidi kusali. Tuombe Mungu atutie nguvu ili tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kufundisha katekesi kiaminifu. Zaidi sana tuombe na tujitahidi sisi wenyewe kuwa mfano wa yale tunayoyafundisha. Tusichoke kujifunza imani yetu kupitia maandiko matakatifu na mafundisho mengine ya kanisa. Na mwisho, tuzidi kusali. Tumwombe Bwana aendelee kuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Tumsifu Yesu Kristo.